Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu. Leo tunajua katika taifa letu la Kenya it is Mazingira Day. Na ya kwanza tunashukuru Mungu kwa mahali ametutoa na mahali ametufikisha. Kwa mambo mengi amekuwa akinena katika taifa letu la Kenya, na kwa hakika najua Mungu ni mwingi wa rehema, maana mambo mengi amekuwa akiongea kuhusu taifa kupitia manabii na kupitia kwangu kama Apostle Jane Kamau. Najua ya kwamba tukiendelea kusimama kwa mwanya na kuomba hayatatimia katika jina la Yesu Kristo. Katika hii Mazingira Day nasikia kushukuru Mungu, kushukuru Wakenya wote wenye tumekuwa tukisimama kwa mwanya kulilia taifa hili letu, sababu kwa hakika najua na ninaelewa ni upendo mkubwa sana wa kusimama sababu ya taifa. Ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ametulindia taifa. Though kuna challenges here and there, ametupatia amani katika taifa letu. Tuko na freedom of worship in our country. Hayo ni mambo makubwa sana ya kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ya kutulindia taifa letu la Kenya. Kitazama mataifa, kuna mkibizano, kuna kilio hapa na pale, lakini sababu yake Mwenyezi Mungu huku kwetu hakuna vita. And I declare tutaendelea kuwa na this amani, this peace in our land, na naamini ya kwamba sababu ya kuomba Mungu na kumwamini, Kenya lazima itasimama. Kwa hivyo na watakia sikukuu njema ya mazingira. Tuendelee kuangalia mazingira yetu, tuendelee kupanda miti, tuendelee kulinda popote pale huko, tusiwe wa kuharibu kile kimejengwa. Ningewasihi hata kama kuna makasiriko inapata wana Kenya, wacheni mtoke na msiharibu kile kilichojengwa. Ikuwe ni kazi, ni kibanda, tafadhali na waomba, let us continue to keep peace in our nation. Popote tunapotokea tusiharibu, maana naona wakati tunapoharibu unapata ni tauni yetu, zile duka tunaharibu ni sisi tulikuwa tunasaidika, zile soko tunazoharibu ni sisi na wazazi wetu wanaenda kuuza pale. Kwa hivyo mwito wangu kama mtumishi wa Mungu na Apostle Jane ama as a prophetess of this nation, na wasihi ya kwamba tusiharibu taifa letu. Kile kimejengwa wacha tuzidi kuongeza kuliko kuharibu. Wapendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu sana na ninawatakia sikukuu njema, na wale wote wanaojiunga na sisi wako katika mataifa ya nje na waliondoka hapa Kenya kwenda kutafuta riziki, pia nyinyi mahali mko nawapendea, nawatakia maisha mema na marefu katika jina lake Yesu Kristo. Naomba mahali mlienda, Mungu awabariki sana. Mupate kulima, mkubalike pale, na plans mlizokuwa nazo wakati mlipoondoka hapa nchini, Mungu akazifuatilie na zitimie katika jina la Yesu Kristo. Kile kitu naweza waomba ni kwamba tuendelee na kutumikia Mungu, tuendelee na kupenda Mungu, tuendelee na kusimama kwa mwanya, hata tukiwa mbali, mkae mkijua ya kwamba Kenya is our nation. We will continue to protect this land. We will continue to pray for this land. We will continue to protect our children. Mkuwe mbali, mkuwe karibu. Let us continue and unite together with peace, love, and unity in this nation. And I believe our Lord will continue to protect our nation and to protect the people of this nation and to protect the government as we prepare to election. Nataka kuwaomba tuendelee kuombea taifa, viongozi Wale wote wanaosimama wanajiandaa, tuombe amani na tuombe upendo, kusiwe na furugu yoyote, na hii yote itawezekana sababu ya maombi. Kwa hivyo nataka kuwasihi msichoke popote mlipo. Let us continue to pray for the leaders, for the government, kwa wale wote wanaojitoa. Kile naweza sema ni kwamba wacheni tusiende sababu tuko na mali, wacheni tuende tukiweka Mungu mbele. Na kama unataka kusimama, wacha tuweke Mungu mbele katika jina lake Yesu Kristo. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba our President Ruto, tunakutakia maisha mema na maisha mazuri na afya njema katika jina la Yesu Kristo. I know sio jambo rahisi sana, lakini kwa uwezo wa Mungu kile kitu ningekusihi, rejelea katika nyumba ya Bwana, na diposa ukae ukiombewa na kuongozwa na Mwenyezi Mungu kulingana na vile Mungu angetaka ukae. Najua vita imekuwa kali hapa na pale, lakini ukiendelea kumtafuta Mungu, ukiendelea kusimama kwake Mwenyezi Mungu, kwa hakika Mungu ataendelea kukupatia utulivu wa moyo na utulivu wa maisha yako. Mungu awabariki sana na awapende na azidi kuwalinda na azidi kulinda watoto wetu. Nao siku hii ya leo nimerudi. Kuna wakati nilikuwa nawaambia, kuna wakati Mungu ananyamaza. Na wakati alikuwa na Waisraeli, kuna wakati alikuwa ananyamaza, ongei na Moses. Anachukua muda, lakini anakaa anaambia Musa, panda hapa kwa mlima ninene na wewe nikuambie maneno takapoenda kupelekea wana wa Israeli. Nami kutoka mahali niliingia kwa mlima, nilienda na nikapotea nikisemezana na Mwenyezi Mungu kulingana na vile alikuwa ameniita nikasikie zaidi kuhusu yale Mwenyezi Mungu angetaka. Siku hii ya leo kuna mambo ningetaka kuachilia ujumbe kulingana na vile Mungu ameongea. Jambo la kwanza before niachilie ujumbe ni kwamba tafadhali, wakati Mungu anapoongea, wacha tuache kuona mwanadamu. Wacha tuchukue hatua, maana mambo mengi tunaona yakitimia, Mungu alikuwa ameyaongea mahali hapa. Wacheni tukue serious kwa yale mambo na zile ujumbe tunaposisikia hapa, ndio Mwenyezi Mungu akazidi kujibu maombi wakati tunaposimama na tumuite. Wacheni tuombe, ndio nikaseme yale Mwenyezi Mungu angetaka niseme. Yesu Kristo mwana wa Mungu, nalishukuru jina lako naliinua. Baba wetu uliye juu, naliheshimu jina lako, naliinua. Kwa wakati huu nimesimama mbele ya watu wako na mbele ya madhabahu yako, nikiwa tayari kuachilia ujumbe ulionituma kwa Wakenya na kwa watu wote wanaosikia na kuelewa. Bwana, ninakuomba ninaposimama na kufungua kinywa changu, sikakubali nifanye niseme yangu, ili ukaniongoze kulingana na mapenzi yako, nikaseme kadri na mapenzi yako Jehova Nisi. Jambo lingine nakushukuru Mungu, maana wakati unapoachilia ujumbe, you want your people because you want them to repent, and when they will repent you will forgive us, O Lord. Ninakushukuru Bwana, maana unaenda ukitufunulia yote yatakayofuata katika nchi yetu ya Kenya, hata katika mataifa umekuwa ukiongea hapa. Ninakushukuru ewe Jehova Nisi. Ninapoenda kuachilia huu ujumbe, ninaomba ukafikie kila mmoja na wakausikia na wakautilia manani na wakaweza kusimama kwa mwanya Bwana. Tazama, mapenzi yetu ni watu wasimame na waombe. Mapenzi yetu sio mambo ya kuja kutimia ndio tuonekane tulitabiri. Naomba Bwana ukawasimamisha wasikie, na ndiposa Mungu na ukatusamehe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, nakupa sifa. Ewe Jehova, umekalia kiti chako cha enzi, ninaomba ukanisaidie na ukae nami kuanzia saa hii kuendelea na kumalizia, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu Tumeomba na hata tukaamini. Amen, amen. Wakati huu kuna mambo nataka kuyasema. Kuna katika taifa hili letu la Kenya, na kama Mungu asema, na ninashukuru Mungu, kuna maeneo kadhaa watu wenye wanaishi haya maeneo mkuwe vigilant sana. Kuna maeneo ya Kayole Nairobi. Kayole Nairobi kuna dark cloud. Na Kayole kunaonekana kutakuwa na wizi wa kimabavu. Kayole kutakuwa na mauaji tatanishi. Kutakuwa na raping, na watu watakuwa wakiibiwa mchana na wanauliwa mchana, wengine wakitazama. Huu mji uko hapa wa Kayole. Na vita vya moto, kuteketezwa manyumba na makanisa itajitokeza sana. Makanisa yatavunjwa na yataibiwa. Wachungaji watakamatwa na watatandikwa hapa Kayole. Tafadhali wacheni tuombe sana na tulinde maeneo yale mnaoishi. Maana Kayole hivi karibuni watu wataanza kuhama wakitoroka mji wa Kayole. Watu wataacha manyumba zao na watatoroka hapa Kayole. Watatafuta mahali kuna amani. Itakuwa shida kuingia na kutoka Kayole. Kayole katakuwa kama kamji kametengwa na katakuwa na uoga sana. Kuna mahali utafika usikie mtu anaishi Kayole, mkiwa naye unaanza kumuogopa. Watu mnaoishi Kayole Nairobi, mkuwe tayari, maana kunaonekana kuna timu inajiunga na itafuruga, mtapata amani Kayole. Itawapata kwa manyumba mchana kama mjafunga. Ni vijana wenye hawaogopi. Hawaogopi, watawapata wamama kwa soko mkiuza, na unaitishwa pesa, na ukikatana na pesa unadungwa kisu. Hapa Kayole. Mtapatikana kwa manyumba zenu na watu watauliwa bila kuku. Watu wataregret maisha na biashara zenye mliinvest hapo Kayole. Watu wa Kayole Nairobi, mjiandae, mshikane. Wale watumishi wako huko mjue hamuna bahati, maana pia makanisa yenye mnaohudumu mutapatikana mchana waziwazi na mutavamiwa katika makanisa na sadaka yote itaenda. Wao vijana hawana uoga na watateketeza mpaka makanisa. Watakamata wachungaji na mtatandikwa na wengine mtamalizwa. Kwa hivyo huu ujumbe sio wa Apostle Jane, tafadhali, ni ujumbe umetoka kwake Mwenyezi Mungu kwa watu wa Kayole wote, wakubwa, wadogo na wachungaji sana. Mjihadhari, muungane pamoja na muinue intercessors, muanze kuombea mji wa Kayole kutoka Soweto kwenda Kayole yote. Hao ni watu wa Kayole. Mungu awakumbuke mnaposimama, mnapojiandaa, na msiposikia hivyo, nawaambia mtapoteza mali nyingi sana. Mtapoteza watu wa familia, mtapoteza watoto wenu. Maana ninaona kuna vita itaanza kutokea pale, maana kuna watu wenye hizo plot landlords wataanza nao kuform vikundi za kukabiliana na vikundi zingine. Kwa hivyo moto wenye utawaka Kayole wa vita hautazimika. Serikali, ningewaomba muingilie wakati mnapata tension, ingieni kujaribu kuzima ule moto. Na nahisi wakati vita itakuwa kali, malandlord wenye wako huko nao wataform jeshi ya kutetea. Kwa hivyo utapata ni vita itakabilianwa, ni vita itakuwa kali, ni vita itamaliza watu wengi, na itakuwa mji wa Kayole. Wale mko Kayole, Wale mko Kayole muamuke, maana hivi karibuni mtakimbia, hivi karibuni mtaanza kulia, mtashindwa muzike nani muache nani. Mji wa Kayole, Nairobi. Asanti, hiyo ni ya Kayole. Another hotspot area, Dandora. Kuna vita inaonekana ikitokea Dandora ya watu wakipigania viwanja. Kuna viwanja zinaonekana Dandora, na hizo viwanja zinaonekana kuna watu wamezinyakua, na kuna vita itakuwa kali ya watu wakipigania viwanja mji wa Dandora, Nairobi. Na hizo viwanja zitafanya watu wengi waangamie, maana ninaona wale vijana wanatoka, naona kuna wazee, na hiyo vita naona itatoka Dandora ikiingia Kariobangi South. Naona Kariobangi South pamoja na Dandora kuna viwanja zinakuja kupiganiwa, kuna manyumba yatabomolewa, kuna biashara zitateketezwa, na kunasemekana hizo viwanja zimejengwa illegally. Dandora kutakuwa na wizi utaongezeka, na baada ya hiyo kutakuwa na vita ya kikabila itatokea Dandora. Utapata hawa wanatoka wasaidia watu wao, maana vita itakuwa rahisi. Tatoka Dandora ivuke iende Kariobangi South. Na hizi Kariobangi South kuna manyumba na kuna mashamba na kuna viwanja zimejengwa illegally, na hizo nyumba zinakuja kubomolewa. Kuna watu watapoteza nyumba, familia. Kwa hivyo kama unajua mahali umejenga ni illegal, anza kujiandaa, maana wale wanaotumana hawana huruma, mtabomolewa nyumba, na hapo ndio vita itakuwa kali Dandora na Kariobangi South, na vita itakuwa kali sana. Gari zenye zinatoka Dandora kwenda town hakutapitika, na sio wiki moja, sio wiki mbili. Vita itakuwa usiku na mchana. Watu wengi watapoteza maisha, na huo moto naona ukitoka Dandora kwa mbali, na nasikia vita itachacha mahali kunaitwa Laini Saba. Sijui Laini Saba Dandora ni wapi. Vita itakuwa kali sana Laini Saba. Watu watauliwa sana Laini Saba. Mjiandae kujipanga kimaombi, maana Mungu ndiye anaweza wasaidia. Sijui Dandora Laini Saba ni wapi. Nilikuwa nasikia Dandora Laini Saba, huko vita itakuwa kali sana. Nasikia Dandora sijui wapi kwa takataka, vita itakuwa kali sana maeneo yale. Mjiandae, maana huo moto wa vita utakuja ukiingia Kariobangi South. Na Kariobangi South pia watu watapoteza manyumba yamejengwa huko, na wizi utaongezeka sana. Vita ya ukabila itakuwa sana mji wa Dandora. Mungu, watu wa Dandora, Laini Saba, Dandora yote pale kwenda Kariobangi South, mjipange na mjiandae, mshikane na spirit ya raping. Wanarepu watoto, wanarepu wa mama. Hakuna kuheshimu, hakuna kuogopa. Dandora itakuwa masaa ukitoka tu usiku mambo yako yanaisha. Watu watakuwa wanajifungia kwa manyumba. Mchana ukikaa kwa nyumba watu watakaa wamejifungia. Kutaharibika sana Dandora na Kariobangi South, watu wakipigania viwanja.